Ya Chavala from Chavala Music Academy. Naomba nikukaribishe katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo. Na siku ya leo niko katika ufunguo wa G major na tunaenda kujifunza deep worship techniques. Deep worship technique. Deep worship technique katika gitaa la acoustic, kwa maana ya kwamba njia za kuweza kupiga deep worship au kuweza kumpeleka kihisia mwimbaji akiwa anaimba nyimbo za kuabudu, lakini kwa kutumia progression ile ile ya kawaida ya 145 145 progression. Kwa hiyo nitakufungulia kodi tatu muhimu ambazo unaweza ukazitumia katika ufunguo wa G ukamfanya mtu ambaye anaimba nyimbo za worship akafeel deep in worship, akafeel deep in worship. Na hilo ndilo lengo la wanamuziki wote makanisani. Ukiona umepiga muziki kanisani alafu watu wamebarikiwa, watu wameingia deep in the presence of the Lord, basi unajisikia vizuri, unajisikia na wewe kubarikiwa pia. Na hiyo ndiyo kazi yetu ambayo tumeitiwa, kuhakikisha kwamba watu ambao tunapiga mziki wakiwa wanausikia basi wanaingia deep kumwabudu Mungu katika roho na kweli. So be with me until the end of this video, okay? Sasa niko katika ufunguo wa G na leo nitakufundisha kodi tatu za muhimu ambazo unaweza ukazitumia zikabadilisha kabisa mziki wako. Three chords that can change your music completely. Tunaanza na kodi namba 1 hii. Kumbuka hii ni G major ya kawaida hii hapa, ambacho kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa pili pale chumba, ameni uzi namba 5 chumba cha pili, kidole namba 2 kinakamata uzi namba 6 chumba cha tatu, na kidole namba 1 kinakamata uzi namba 1 chumba cha tatu. Lakini sasa kinachotokea baada ya kukamata hii major chord ya kawaida, wewe unakamata chord inaitwa G6 chord, ambayo kidole chako namba 1 hiki kinahamia hapa kwenye namba 2 hapa, kwa chord inakuwa namna hii. Kidole namba 1 kinakuwa kimekamata hapa kwenye namba 5 chumba cha pili, kidole namba 2 kinakuwa kimekamata hapa kwenye namba 6 chumba cha tatu, na kidole chako namba 3 kinakuwa kimekamata uzi namba 2 kwenye chumba cha tatu. Hii ni chord inaitwa G6 chord. Nadhani umeanza kusikia kuna vitu fulani unakuta vinabadilika kutoka kwenye major chord ya kawaida ambayo ni punde unapokuwa umechange na kuipiga G6 chord, kuna vitu unaanza kuona vinabadilika taratibu. Okay, sawa. This is number 1 chord. Number 4 chord utakiwa upige C major hivi. Sasa ninachokifanya napiga C9 chord. C9 chord niwahi kukufundisha somewhere. C9 chord ni chord ambayo unapiga kwa kuongeza noti ya 9 pale. Kwa hiyo hii 6 kwenye G kwenye C inakuwa ni 9. Halafu unakamata noti mbili za kwanza za C pale juu. Kidole chako namba 1 kinakamata uzi namba 3, I mean uzi namba 4 chumba cha pili. Kidole chako namba 2 kinakamata uzi huu wa 5 chumba cha tatu, na kidole chako namba 3 kinakamata uzi wa pili ule ule tuliokamata kwenye G, kama namna ile. Inakuwa namna hii. Kwa hiyo inakuwa hivi. Kwa hiyo inakuwa 1 then 4 back to 1. What the last chord? Last chord ni number D, kwa maana ya kwenye ufunguo wa G kodi namba 5 huwaga inakuwa ni D. Sasa sisi badala ya kukamata D major hii, this one is D major, tunachokifanya tunakamata D suspended 2 ambayo inakuwa hivi, D suspended 2. Kwa hiyo inakuwa ni mbadala, kwa hiyo inakuwa hivi. Okay, sasa let's add number 1, number 4 and number 5. Kwa maana tujumlishe code number 1, code number 4 na number 5, alafu tupate kitu kizuri tunachokitaka. Tunaanza sasa. This is 4, C9, G6, D suspended 2. We start with G6, then we go to C9, back to G6, then D suspended 2. Tutafute wimbo basi ambao unaweza kutusindikiza. Oh. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Hey, mtetezi wangu yu hai, anaishi, yu hai. Hey, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Sitabaki kama nilivyo. Okay, unaweza ukachagua wimbo mwingine, kwa mfano ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa Bwana Yesu. Namjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa Bwana Yesu. Okay. Sasa kuna kodi nyingine ambazo tunaweza tukazijumlishia pale zikatuletea ladha nzuri zaidi. Kwa mfano badala ya kukamata hii tukakamata hii G6 tukaongeza na G dominant 7 pale namna ile. Kwa hiyo tunapokezanisha kati ya G6 na G dominant 7 ikawa namjua aliye mwamba, aliyeniokoa Bwana Yesu. The same thing. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Ndio hii hapa D sus 2 ni Bwana Yesu. Okay, kuna faida kubwa za kuweza kuhakikisha kwamba unafanya chord substitution. Tungeweza kutumia G major ya kawaida, tukatumia C major ya kawaida, tukatumia D major ya kawaida, lakini the problem ni kwamba ni kodi ambazo zimezoeleka sana masikioni mwa watu, kwa hiyo hawaoni utofauti, hawawezi kuona, hawawezi kusense ladha ya tofauti. Kwa unapokuwa unatumia hizi kodi ambazo ni advanced chords ambazo nadra sana watu kuzitumia, unafanya mziki wako unakuwa na ladha nzuri sana kwa wanaosikia. Kwa badala ya kamata G major ya hivi, unakamata zako aliye mwamba, badala ya kamata C major hivi, unakamata tu C9, yeah? Unaenda pale C9, unamaliza D suspended 2. Zipo option nyingi, unaweza kutumia D suspended 2, unaweza kutumia D7. It's okay, it's your choice. Wewe tu unaamua utumie kodi gani. My name is Ezekia Chavala. Unaweza ukanipata Instagram kwa Ezekia_Chavala, lakini ukienda TikTok unapatikana kwa Ezekia Chavala, na hapa YouTube ni Chavala Music Academy. Tafadhali you can subscribe my channel ili uweze kuendelea kupata mafunzo mengi ambayo yanakuja from Chavala Music Academy. Mungu akubariki sana. Ukihitaji private lessons za gitaa, nina darasa maalum kwa ajili ya wanafunzi wangu maalum ambao wanahitaji kujifunza kwa upekee. Hizi ninazoziposti hapa ni chache, ni vitu vidogo sana kati ya vitu vikubwa ambavyo unatakiwa kuvijua. Ukijoin kwenye darasa langu, faida ya kwanza ni kwamba utapata mfululizo wa masomo, kwa maana kwamba utajifunza from A to Z, unaanzia wapi, yani utapata mpaka ile base ya kile ambacho tunakifanya sasa hivi. Kwa hiyo ni muhimu ukajoin class. Namba zangu za simu ni 0621 029 0621 029 725 +22 +255 621 029 725 725. God bless you. You are welcome.